Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bwana, mara baada ile ahadi ya GB 64 ya kusema kwamba kama Moussa Balla Conte atasajiliwa Young Africans basi yeye achapwe fimbo za kichwa. Mashabiki wa Young Africans wameibuka leo hapa ofisini kwake na kutimiza ile ahadi ambayo yeye kama yeye alikuwa ameiweka. Tuko na mwamba hapa, tunataka kujua walifanikiwa kwa kiasi gani kutimiza ile ahadi ambayo yeye mwenyewe aliiweka. Kwa hiyo ndugu yangu, kwanza nikupe pole kwa kilichokukuta ndugu yangu.
Bwana kwema kabisa. Ya bwana, nashukuru Mungu alhamdulillah. Siku hii ilikuwa ngumu kwangu, lakini nashukuru inapita salama. Ni makubwa leo yalionikuta.
Ile ahadi yako imetimizwa?
Ahadi ile haikutimia kwa sababu hawakunikuta. Umeelewa eh? Umeelewa eh? Kwa sababu hawakunikuta. Ila nilishangazwa sawa na kitu walichokifanya mashabiki na wanachama wa Yanga. Yaani wametoka walikotoka, kwa sababu mimi majirani zangu, watu niliowekeana nao ahadi, hata ile clip ukiisikiliza, unajua watu wasiokuwa na elimu wanaweza wakapata vifungo vikali wakaenda jela. Kama ukisikiliza vizuri ile clip, hakupaswa mimi kunifuata mtu wa aina yoyote zaidi ya wale ambao niliokuwa nafanya nao interview jana, ambaye alikuwa Baraka na Meja. Na hata mwandishi aliniuliza, nadhani ni wewe uliniuliza, sawa, nani anataka akupige viboko? Nikamwambia ni huyo Baraka na nani na Meja. Sasa leo wanakuja Goli Yanga, wamekuja chungu mzima, kuna mtu mmoja anaitwa Mume, wamefanya fujo vibaya, wamekuja na mafimbo wanataka wanichape.
Lakini kwa nini ukakimbia mwamba?
Mimi sikukimbia, mimi nilikuwa nimetoka nimeenda kwenye shughuli zangu, kwa sababu pale walipoenda ni sehemu ambayo wanaofanyia shughuli mke wangu. Huwa mara nyingi nikifika asubuhi namsaidia saidia, afu mimi huyo naenda kwenye shughuli zangu. Kwa hiyo nimetoka sasa, nimeenda kwenye shughuli zangu zingine. Ndio napigiwa simu kwamba bwana huku kuna 1 2 3. Kwa hiyo kuchukua pikipiki mpaka kufika hapa nikakuta tayari washafanya nini? Wameshaondoka, lakini wamefika pale wamefanya vurugu, wamechukua vifaa vya mke wangu, umeelewa bwana? Wamechukua ngano ile ya kutengenezea sambusa ambayo ilikuwa ishakandwa, wamechukua viazi vilikuwa vishamenywa. Yaani wamefanya fujo nyingi, wamechukua vile vitu vyote wakavipeleka kwenye tawi lao la Yanga. Na mpaka ikafikia wamemchelewesha takriban masaa mawili. Sawa, ikashindwa kufanya zake kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kitu walichofanya nini? Walichokifanya. Sasa huu unakuwa sio utani mzuri wa ushabiki wa nini? Ushabiki wa jadi. Kwa sababu ahadi zimewekwa nyingi. Kuna ahadi Manara aliweka, sawa aliiweka ahadi Wasafi kwamba Yanga asipomfunga Simba goli zaidi ya 4 atawapa milioni moja moja Azam. Na ni wafanyakazi wa nini? Wa Wasafi. Sidhani kama imetekelezeka ile ahadi. Nyinyi mashahidi, ilitekelezwa? Shetani alisema kwamba mama yake achenyetwe. Simba akimfunga Tabora mama yake achenyetwe. Ilitekelezeka. Mimi ndo nikaja kumwombea msamaha nani? Msamaha nani? Shetani. Madevu yule nani Uchebe? Uchebe Yanga alitoa ahadi kwamba ndevu zake zinyolewe. Alikuja analia hapa tawini, nikaenda kumwombea msamaha kwa watu wa nini? Watu wa Simba. Na mimi nilitengeneza ile kwa sababu hawa tunawatia nini? Tunawatia chaka. Kutokana na aina ya mchezaji ili wamsajili vizuri, sisi tukaonyesha kama tulikuwa tunamhitaji kweli, tumempromote, matokeo yake wameingia chaka, wamemnunua, tayari hela zao za usajili zimefanya zimeisha. Ndio ilikuwa elimu yetu watu wa Simba. Lakini wao wamekuja wamefanya, bora wangenisubiri mimi mwenyewe. Msubiri yule aloweka ahadi, sio umfanyie fujo mke wangu kwenye ofisi yake. Yaani hichi kitu sijakipenda, sio ushabiki wa jadi. Yaani leo waliingiza na uadui kabisa.
Lakini katika hili GB 64 umejifunza wakati mwingine usiweke ahadi.
Mimi ahadi siwezi nikaacha kuweka kwa sababu ndio vichagizo vinavyoboresha mpira wetu na vinavyoboresha utani wa jadi. Sio, umeelewa? Sometimes unaweza ukaweka ahadi kwa sababu hizi ni prediction. Maana yake ukiniambia mimi niache kuweka ahadi, acha kubeti. Sio, umeelewa? Acha kufanya nini? Kubeti. Maana yake wote tukae kwenye nini? Kwenye uhalisia. Kwa hiyo ukikataa ahadi maana yake acha kubeti. Mimi pale ni sawa sawa nimebeti. Sema mimi kamari sichezi. Kwa hiyo ninachokifanya mimi najifanya nini? Naikosha nafsi yangu kwa kuweka ahadi na kutokana na mwelekeo. Mbona zingine nafanikiwa? Watu wanipongeze. Si nilisema kwamba Yanga endapo atafanya nini? Ataifunga MC Alger, ataenda robo finali. Yaani akifuzu kwenda robo finali kutokea makundi akifunga MC Alger, mimi nitabadilika, nitakuwa Yanga. Si nilifanikiwa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo unaweza sometimes ukapredict ikawa wrong, sometimes ukapredict ikawa right.
Kwenye hili sakata la Zimbwe Junior kwenda Young Africans, kuna ahadi yote ambayo pia unaweka kwamba iwapo atajiunga na Young Africans?
Mimi nadhani Zimbwe Junior hii sio mara ya kwanza. Hata kipindi kile miaka miwili nyuma wakati anamaliza mkataba ilikuwa ni hivi hivi. Si umeelewa? Ilikuwa ni hivi hivi. Walisema sijui nini, tushamsajili, sijui kitu gani, mwisho wa siku akafanya nini? Akasajiliwa tena Simba.
Iwapo atasajiliwa Young Africans vipi?
Bado nitaweka hadi. Subiri kesho kukuche.
Leo uweke hadi yoyote ile.
Ngoja nilimalize hili kwa sababu hili namalizana nao kesho. Kesho hili tutakuwepo Magomeni, sawa, tukimaliza hili swala la nini? Swala la ahadi ya nini ya jana. Alafu tutakuja kwenye ahadi ya Zimbwe mpaka nimtafute Zimbwe niwasiliane naye.
Ili confirm kabisa wako.
Na confirm kwanza. Kwa sababu wanaonekana sio watu wa mpira. Kitu walichokifanya leo wamenitisha. Yaani wamenitisha. Umeelewa? Yaani sasa hivi hata mimi nitaondoka kwenye utani wa jana, nitakuwa simtanii mtu wa Yanga. Kwa sababu wanaonekana yani sasa hivi sio shabiki wa jadi. Utani wa jadi sasa hivi umekuwa kama uadui kwao. Yaani walipania kweli waje kufanya nini? Waje kuniumiza au waniharibie vitu vangu. Ndicho walichokipanga.
Kabisa na tukihama hapo, mnyama Simba anaendelea kuboresha kikosi chake, lakini wengine wanahisi ni kama mnyama anabomoa, kwa maana Debora Fernandes ameachwa, amepewa thank you ndani ya klabu ya Simba. Wewe kwa upande wako, mnyama anaboresha au anabomoa kama wengi wanavyosema?
Si tunaboresha kuondoa wachezaji watano, uwezo ukasema unabomoa. Kama tulileta 14 timu ikafika finali. Timu ikashika nafasi ya ligi tena kwa ushindani, tumefungwa mechi ya mwisho ndo mtani amechukua kikombe. Sasa je, tukiondoa watano? Umeelewa? Kwa sababu pale tunafanya tunamalizia. Sawa. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi maboresho, kama nyumba ishapigwa bati, sasa hivi tunafanya nini? Tunafanya finishing. Kwa hiyo wachezaji watano ni wachezaji wa kawaida. Sio, ni wachezaji wa kawaida sana kuondoka kwenye nini, kwenye kikosi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Simba hatubomoi, ila tunafanya nini? Tunafanya maboresho. Sasa hivi tunaboresha, sasa hivi hatujengi timu.
Kuna baadhi kama wameshtuka Fabrice, I mean Debora Fernandes kupewa thank you. Kwa upande wako thank you imekushtusha?
She, ukimwona mtu anahama kwenye nyumba, sawa, ambayo ina ubora fulani, jiulize anaenda kuelekea kwenye nyumba yenye ubora gani? Kama Simba wanamwacha Deborah Fernandez, wanamwacha Fabrice Luamba Ngoma ambao amecheza katika kiwango kikubwa kwenye mashindano ya shirikisho mpaka timu imefika finali. Kama anaachwa Shemalo Fondo, si umeelewa? Kama anaachwa Augustino Kajefa, si umeelewa? Hivyo wanavyofikiria wachezaji wanaokuja ni wachezaji wa aina gani? Ndio maana mimi nikawaambia wana Simba, kunyweni mtoli nyama mtazikuta hapo chini. Uongozi wa Simba sawa, unajielewa. Sawa, unajielewa. Timu inayotengenezwa ni ya kuelekea kwenda kushindana klabu bingwa. Kwa hiyo atulie, timu italetewa wachezaji waliokuwa bora, tutatengeneza kikosi kilichokuwa bora. Kwa sababu usajili unaofanyika, usajili wa kwanza mwalimu alikuwa hayupo. Sawa, amekuja ameikuta timu. Sasa hivi mwalimu yupo, ina maana usajili unafanywa kutokana na matakwa ya mwalimu. Na wengi tulimuona boss wakati uko na mwalimu ametoka kufanya kikao na kupelekea mapendekezo yake na tayari yashafanywa kazi, mwalimu kashakabidhi ripoti na kashakabidhi ripoti ya usajili, wachezaji ninaowataka ni hawa. Yaani pale sio ndo ameenda kukaa kikao cha usajili. Pale ndio amerudisha ripoti kwamba tayari wachezaji niliowataka nishawafuatilia ni huyu na huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo tayari endeleeni na nini na kuwapa stahiki zao ili mkamilishe usajili. Kwa hiyo Simba msimu huu 90% wachezaji wanaoletwa ni matakwa ya mwalimu. Sasa unafikiri mwalimu wa aina gani? Ni timu gani ambayo ishawahi kufanya hichi kitu, yani usajili, yani kumwamini mwalimu wao afanye usajili kwa matakwa yake? Kwa hiyo Simba ndio timu ya kwanza msimu huu. Kwa wachezaji wanaokuja ni bora. Wana Simba watulie, watulie.
GBC 8 wengine wana wasiwasi kwa maana ya kwamba nafasi ya Valentine Noma ameachwa, amepewa thank you. Zimbwe Junior ambaye wengine walisema anaweza akaendelea kubaki, lakini amekuwa anahusishwa sana na kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Huoni kuja mtu mpya pale, iwapo ataondoka itakuwa ni shida kwa mnyama Simba?
Zimbwe ameshakaa miaka 12 ndani ya Simba. Huu unaokuja wa 10 na ngapi? 13. Kama anataka kwenda kutafuta changamoto zingine hawezi kuzuiliwa. Namba 3 zimepita nyingi Simba.
Simba mpo tayari.
Tuko tayari. Aliondoka Alphonse Modest, Twa Hamidu, namba 3 zilizokuwa bora. Sawa. Na yeye amefanya kitu chake na kitu kikubwa kwa ubora wake. Huwezi ukamlaumu kama anahitaji kwenda kupata changamoto zingine. Sawa? Ni kitu kizuri. Huwezi ukamng'ang'ania mchezaji akae milele. Zimbwe hawezi kuishi milele ndani ya nini? Ndani ya Simba. Kama atabaki it's okay, kama ataondoka it's okay. Yaani mimi niko neutral. Umeelewa? Lakini uhakika kabisa nafasi ya Valentino Noma, kuna chuma kinatoka wapi? Kinatoka Mauritania huko. Kilikuwa kinacheza ligi Mauritania, kinakuja Mkameruni. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa.
GBC 8 bado na imani na usajili wa Simba.
Mimi nina imani na usajili wa Simba. Yaani nina uhakika viongozi wa Simba wanajielewa. Yaani ukiona anaondoka Fabrice Luamba Ngoma, ukiona anaondoka Augustino Kajefa, ukiona anaondoka Mavambo, Valentino Nouma, Che Malone Fondoh. Unaona wachezaji wanaokuja wachezaji wa aina gani?
Kwa wale ambao wamekata tamaa sasa GB 64, unawaambia nini?
Kwanza kile kinachoachwa na Simba jamani, nishakwambia matapishi ya Simba ni chakula kwa wengine. Msimu wa mwaka jana tumepiga kelele hapa, Chama Mkude wameachwa kina Augustine Okejepha. Mwisho wa siku alienda wapi? Baleke alienda wapi? Si alienda Yanga, Israeli Mwenda si alienda Yanga. Wengine wamepitishwa huku wameenda Singida baadaye wakachukuliwa. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba hakuna mtu mbovu, mchezaji mbovu. Yaani Simba ni timu namba 5. Wachezaji anaoacha, yani sasa na Real Madrid aache mchezaji. Hivi Bottom hawezi kumchukua? Tottenham hawezi kumchukua? Si umeelewa? Kwa hiyo matapishi ya Barcelona, matapishi ya Real Madrid ni chakula kwa vilabu vingine vyote duniani. Ndio maana unamwona Messi ameshapoteza ubora wake, lakini anatoka anaenda PSG. Si umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wa Simba ukimwona anaachwa sio kwamba ana ubora, isipokuwa hadhi ya Simba na kiwango cha Simba na aina ya wachezaji anaowataka Fadlu Davids, aina ya playing style ndio inayomuondoa Mavambo, ndio inayomuondoa Fabrice Ngoma, ndio inamuondoa Che Malone Fondoh, ndio inamuondoa Valentin Nouma. Aina yani typing style, yani playing style ya mchezaji na mifumo anayotaka Fadlu Davids na aina ya mpira ndio inaondoa wachezaji, lakini sio kwamba sio bora.
GB 64, tukirudi hapa kwa mtani wenu sasa, Ali Shabani Kamwe, mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika.
Eliza.
Ana Eliza tena wapi GB 64?
Eliza sikasema mwenyewe kwamba anaenda mahakamani Jumatatu kuapa aitwe Eli. Eli ni nini sasa? Si Eliza? Hey, anataka aitwe Eliza. Kwani kuna wanaume wangapi ambao wanabadili jinsia? Sasa yeye kaamua aanze kubadili jina, kwa hiyo anakuelekea huyu ataelekea kama Wamarekani wanavyofanya huko. Si umeelewa? Kasema Jumatatu anaenda mahakamani kuapa aitwe Eliza. Sasa wewe unampingia? Eh? Kwani pale sikasema Eli? Eli. Sasa ukishaeka Eli maana yake hujamalizia, sisi tunamalizia za.
Sio Elie Mpanzu hii.
Yeye kasema Eli. Sisi tunamalizia Eliza, angesema abadilishwe aitwe Elia. Hapo sawa. Kasema Eli, maana yake katuwekea nini? Continuation, sisi tunamalizia za. Hili ni sawa sawa na swali la nini? Kipindi nasoma kuna maswali yale ya nini? Wanasema jaza nafasi zilizoachwa wazi. Si umeelewa? Umalizie. Kwa hiyo ukikuta hichi wewe unamalizia, ukikuta hichi. Kwa hiyo yeye kasema Eli. Wewe unaweka nini? Mimi nimeweka Eliza. Kwa hiyo anabadili jina aitwe Eliza. Si umeelewa? Hey.
Hii sio kama ni kuwapa pressure wa Msimbazi.
Hakuna mwana Simba atakayepata pressure. Si umeelewa?
Kwa maana hapo kama
Hakuna mwana Simba atakayepata. Wewe kwa Elia Mpanzu mimi nina pressure gani?
kuna mtu amevutiwa,
Elia Mpanzu yeye mwenyewe alivyoona tetesi tetesi kelele nyingi, alitoka hakusema kwamba niko likizo Kinshasa, narudi Tanzania kuanzia tarehe 20 na kuja kuendelea na klabu yangu. Klabu yake ni ya Simba. Na tayari ana mkataba wa miaka mitatu ndani, miaka miwili na nusu ndani ya Simba. Ndio kwanza ametumikia nusu. Maana yake ukimtaka Elia Mpanzu unatakiwa ufanye nini? Uvunje mkataba. Si umeelewa? Uvunje nini? Mkataba, kwa sababu bado ana miaka miwili na Simba. Sasa mimi nitakuwa na wasiwasi. Atakuwa na wasiwasi mwana Simba asiyejua ndani ya Simba. Lakini mimi naelewa kila mkataba wa kila mchezaji ndani ya nini? Ndani ya Simba.
kuna wasiwasi kabisa 100%.
Yaani sina shaka hata Chabalala sina shaka.
Lakini katika hili GB 64, Ahmed Ali msemaji wako amezungumza kwamba ni kweli mnyama Simba alikuwa na jicho pale, alikuwa anamwangalia Musa Bala Conte. Mlikuwa na nia mwamba, lakini Young Africans ameingilia kati.
Nilishakwambia mimi wakati nasoma. Sawa, wakati nasoma. Sijakwambia hiyo?
Hiyo uliniambia.
Si nilikwambia?
Ila
Wakati nasoma nilikuwa na karatasi mbili, kuna mtu alikuwa ananigezea nikisolve hesabu. Kwa hiyo nasolve huku wrong. Yeye ana copy, mimi huku baadaye naendelea na nini? Naendelea na majibu yangu ya usahihi. Sume na Simba yake kuatia chaka Yanga. Hizi timu mbili ni pinzani. Yaani ili wewe uchukue ubingwa au utengeneze timu iliyokuwa bora, mwenzio haribu. Sasa anaharibu vipi kama utumii mbinu? Kwa hiyo hii ni mbinu.